A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-bashar min Adama wa Hawa wa nasharahum ala al-ardi liya'buduhu wahdahu subhanahu wa ta'ala. Wa usalli wa usallim ala habibina wa khalilir rahmani Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathiran wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wetu wa Umma Wetu TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo baada ya kuchunguza jamii ya wanadamu kwa jumla, Waislamu na wasio kwa Waislamu, kisha tunakuja kwenye jamii yetu ya Waislamu ulimwengu mzima, Afrika, Ulaya, popote pale, Asia na kadhalika, tunaona akina mama wengi wanashindwa kujilea vizuri kiimani na matendo mazuri, kisha wanapata mtihani wa kushindwa kulea watoto wao, wanamume kwa wanawake, malezi mazuri. Hili sikitiko langu. Na hapa hapa kwetu Ulaya tunaona kwamba wanawake wengi wanashindwa kumudu na kuheshimu Uislamu, na wana njia zote, wana fursa zote, wana uwezo mwingi sana, au wote wa kibinadamu, riziki hawakosi, wengine afya hawakosi, lakini wamesahau kwamba wao ni akina nani. Sasa anwani ya leo, mimi sisemi nani kama mama, hapana, kwa sababu wamama nimeona wako aina mbili. Yule unafaa kusema nani kama mama ni yule mama aliyejua wajibu wake alipozaa. Ni yule mama, narudi tena, aliyejua wajibu wake alipobeba mimba akazaa. Hebu mwangalie mama huyu alilea vipi? Kama alilea vizuri, nani kama mama? Na kama alitupilia watoto wanakula, wanavaa, wanawapa kila wanachokitaka, lakini kwenye misingi ya imani watoto hawapo, wala mama hataki wala hawashughulikii. Huyu mama ni mtihani kwa watoto. Kwa hiyo duniani na akhera si mama mwema, si mama mzuri. Kwa hiyo tunarudi, mimi hapa swali langu ni kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya nini? Mtanambia ameumbwa kwa ajili aolewe, kisha azae, kisha awe mke, awe dada, awe mama, awe bibi na nini. Lakini hayo yote sio jibu lake. Mama yetu wa kwanza, nimefanya utafiti sijapata kuona nani alimwita Hawa. Ndani ya Qur'ani hakuna jina lake. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi kabisa, Bukhari na Muslim, ndimo mnapatikana jina lake Hawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamtaja kwa jina hilo, na kabla yake watu wanamjua kwamba mama yetu wa kwanza alikuwa anaitwa Hawa. Lakini ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakutuambia Hawa kaitwa Hawa alayha salam na nani, Tunatafuta katika vitabu tunakuta watu walitafsiri maana ya Hawa ikawa jina liwe Hawa kutokana na tafsiri mbalimbali za wanadamu toka karne nyingi sana. Katika Qur'ani unamsikia Mwenyezi Mungu anakuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ishi wewe na mke wako. Zauj na zauju ni viwili ambavyo ukija kwenye umoja ni witri, vikienda kwenye viwili, vinne, sita ni shafi wa shafi walwatri. Allah aliapa kwa umoja, upweke, na pia akaapa kwa uwili na shafi katika hali ambazo unaweza kazigawa mara mbili. Kwa hiyo hakuitwa mraatu Adam. Sijui kama kuna mtu anaweza akaniandikia hapa kwenye komanter kwamba nilisoma mahala katika Qur'ani mama yetu Hawa anaitwa mraa wa Adam. Pote ni zauj, na zauj ni mtu ambaye anamweneza mwingine, anamtimiza mwingine. Kwa sababu huyu alikuwa mpweke mmoja, kulipopatikana mwingine ikabidi hali ikamilike. Sasa unakuta kuna watu waliulizana maswali katika sharh ya Imamu Nawawi ya kitabu cha hadithi sahihi za Imam Muslim rahimahumullahu tabaraka wa taala. Qala rawaina an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, tulipokea kutoka kwa Ibn Abbas, ay Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, kwamba alisema sumiyat Hawa liannaha ummu kulli hayyin. Aliitwa sumiyat, aliitwa. Mimi nilikuwa natafuta ni nani aliyemuita. Kwa hiyo unakuta kwamba madam sijapata, na kuombeni mnisaidie kutafuta tuone tu ni nani aliyemuita mama yetu jina lake Hawa. Ama maana ya Hawa ni kwamba ni asili ya uhai, mwanadamu ambaye analeta uhai kwa kuzaa wanadamu wengine wengi. Na inasemekana qila innaha waladat liadama 40 waladan wa 20 batnan fi kulli batnin dhakarun wa untha. Inasemekana alizaa watoto 40 na kila mtoto mwanamume na pembeni yake mtoto mwanamke, matumbo 20. Hata wao hapa wa ulama wanasema wa amma awwalu man samaha bidhalika falam naqif alayhi wala'allahu Adamu alayhi salatu wassalam. Wanasema ama yule wa kwanza ambaye aliyemwita jina lake Hawa hatujaona, hatujapata, na pengine ni Adam yeye mwenyewe alipoamka akakuta kiumbe kimetoka katika ubavu wake wa kushoto, kimelala hapo, kimenyooka, kiumbe nyororo, hajui kimetoka wapi. Akakiona kwamba labda hiki kitamletea uhai au kitazidisha yeye na hiki kiumbe Viumbe vingine vinavyofanana nao, akakiita Hawa. Mna hayatu ndani yake, uhai ndani yake. Lakini swali langu ni kwamba tukiangalia ulimwengu tunakuta kuna wanamume wengi na wanawake wengi. Je, wanamume wote wana vizazi wanazaa? Hapana. Je, wanawake wote wana vizazi wanazaa? Hapana. Hapa tunapata aina ya pili ya wanadamu. Kuna wanadamu wazazi na kuna wanadamu wasiozaa. Ai, Allah subhanahu wa ta'ala aliwafunga hawa hawafai kuzaa kwa kudra zake, kwa kutaka kwake, wala hakuna atakayeuliza. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah haulizwi. Wewe ukiwa huko ngumba, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine angekupatia watoto kama wale watoto wa Mtume Nuhu, ule mtoto wa Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam aliyekufuru kabisa baba yake, wala hakutaka kuingia katika jahazi pamoja naye. Angekuuguza moyo ukafa haraka, ukafa na magonjwa ya stress na nini shida, akakusumbua ulimwenguni. Sio kukosa ndio kwamba umenyimwa kheri. La, Allah ndiye anakujua wewe mwanadamu unastahiki nini kitakachokufaa hapa ulimwenguni, pengine na baada ya kufa. Na kuna wale waliojaliwa watoto. Hapa sasa tutazungumzia wale waliojaliwa watoto sana sana, hasa hasa mwanamke. Hawa alayha salam alikuja anamuona mtu pembeni yake, mwanamume. Hakukuwa dalili zozote za mchoko kwa Adam kupatikana Hawa alayhi salatu wasalam. Lakini Hawa baada ya kwamba anaanza kuzaa, mimba zikaanza kumchokesha. Na kama inavyojulikana huku peponi, Bibi Hawa alichuma kwenye mti uliokatazwa, pale pale ikawa sasa amepatwa na hedhi. Na peponi si mahala pa hedhi wala pa manii, si mahala pa uchafu, ni mahala pa usafi. Ikabidi haraka iwezekanavyo wamefanya dhambi na mume wake kwa wasiwasi wa shaitani, akawazidia nguvu. Na pengine tusiwalaumu kama alivyosema Musa, baba yetu Adam anamjibu Musa alayhi salam. Najua mtoto wa Adam machachari sana katika watoto wake ni Musa alayhi salatu wasalam, Musa bin Imran. Anasema lau wewe baba yetu usingelifanya kosa au dhambi kule peponi tusingetoka. Saizi sote tuko peponi tuna neemeka. Adam akamwambia, sasa mwanangu, utanilaumu vipi kwa makadara aliyokuwa amekwisha yapanga Allah jalla jalalu? Hoja nzito. Kwa hiyo kosa la Adam alayhi salatu wasalam ni aina fulani, na ndio maana Allah pale pale alimfundisha na mke wake dua, Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu kwa kula kwenye tunda umetukataza, lakini ikiwa kama hukutusamehe na kuturehemu tutakuwa katika watu waliopata hasara. Allah akawasamehe, kwa sababu katika hapo hapo Qur'ani Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adam kwa kuwa ndiye baba wa Hawa, mume wa Hawa, Adam pale pale ikawa yeye ndiye masuli, yani ndiye mwenye majukumu ya kukubali kosa japokuwa kosa limetendwa na mke. Pale pale akakubali, Allah ndio akampatia yeye Adam neno hili, amwambie mke wake, kisha wamuombe Allah tabaraka wa taala. Ndio hivyo na sisi tunafaa kufahamu kwamba baba yetu na mama yetu walifanya kosa katika makadara ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia katika kutenda dhambi kuna wakati mwingine mtu anasahau, kujisahau, anatenda dhambi pale pale anatubu, pale pale Allah anamsamehe. Hiyo imekuwa ni kanuni mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa tunataka tuangalie sasa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusu Hawa. Akasema Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi ya 3399 na Imam Muslim katika kitabu chake cha hadithi sahihi hadithi ya 1470 an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laula banu Israila lam yakhnaz al-lahmu walaula Hawau lam takhun untha zawjaha ad-dahra. Hapa tuna situation mbili, tuna hali mbili. Wana wa Israeli walikatazwa kulimbikiza, kuficha vyakula. Basi ikabidi walipoficha nyama, ikawa ndio mara kwanza nyama ilikuwa kabla ya wao haiozi, nyama ilikuwa haiozi lahmi. Lakini wana wa Israeli walipofanya hivyo, Allah akawatia kiboko, yani akawapa adhabu ya kuzifanya nyama zao zioze, zitokwe na harufu mbaya na kadhalika, zishindikane kulika, kwa sababu walikwenda kinyume. Kwa nini wafiche hizo nyama na ili hali Allah alikuwa amewaruzuku na aliwakataza kuficha hizo nyama na kadhalika hivyo. Sasa hapa ndio anasema lau ingelikuwa wao hawakufanya hivyo, nyama hizi tunazokula zisingeweza hata siku moja kuoza, kunuka kutoka wadudu. Upande wa pili, na lau kama mama yetu Hawa asingemfanyia hiana baba yetu Adam, kwa sababu baba yetu alimkataza, mke wangu kula miti yote hapa, tumesha katazwa ule mti, ala ala tafadhali. Lakini najua tena kina mama ni wadhaifu kuliko wanamume, na shetani anapita kwao sana, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi alisema kina mama mko wengi motoni, hebu mjitizame. Kila atakayesikia video hii na kuiangalia akae chini, anajua mwanamke ni dhaifu kuliko viumbe vingine katika wakati wa kufikiri, wakati wa maamuzi. Si rahisi sana kuamua mambo mazito, mambo ya msimamo. Tukuta wanawake wanahangaika hangaika sasa. Sasa ndio maana mimi katika kanda hii nauliza, wewe mama, wewe mwanamke, uwe wa Kiislamu sio Kiislamu, unajua jukumu lako la kuumbwa, la kuja hapa ardhini? Sio tu kuolewa, sio tu kuwa bibi, babu, bibi, mama na dada na nini, sio tu kuzaa, bali baada ya kuzaa unajua jukumu lako. Kwa hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi anasema lau kama mama yetu Hawa asingemfanyia kosa la kumpinga mme wake Adam kutokugusa na kula kwenye ule mti mpaka kumbembeleza mme wake ili wachangie, hakuna mwanamke dahari mpaka kiyama angeliweza kumfanyia hiana mume wake. Hiana manake makosa ya aina yote ile. Sasa mwanamke ameolewa, ili aje kuwa mwaminifu ndani ya nyumba ya mume wake. Lakini ikitokea akaasi akafanya madhambi, tayari huyo mama anakuwa katika wake wenye matatizo, na vile vile maisha yao yatakuwa magumu. Hiyo ndiyo kauli ya kwanza ya kuonyesha kwamba mke hakuletwa kuanzia mama yetu Adam na wanawake wengine waliozaliwa na mama yetu Hawa kuja kufanya hiana. Hiana maana yake kutenda matendo yasiyokubaliana na asili yake. Mama dada akiolewa akawa mama, mwanamke atakayeolewa akawa mama, basi jukumu lake la kwanza ni madrasa namba moja, kabla ya kumpeleka katika madrasa za watu wengine. Siku moja mimi nimetembelea katika nyumba moja familia hii na watoto wanamume na wanawake. Tumekaa namna hii, kukaingia vibinti vimevikwa na mama yao au na mama wa nyumba nguo za kuvibana vile vibinti, nguo za kufinya viwili vyao, mgongo wazi, kifua wazi, mapaja nini. Mimi nikaambia yule mama, vipi unaweza ukawavika kwa sababu hawakujinunulia hizi nguo wenyewe? Vipi unawavika nguo kama hizi ambazo haziwastiri, zinawaumbua? Akanijibu katika lugha yetu ya kule kwetu Burundi, anasema barachari bato, eti wangali watoto wadogo. Unajua, tukikosea ima kwa ujinga au kwa ukaidi malezi ya watoto, hasa hasa wanawake, duniani na akhera, lawama au adhabu zitawakuta kina mama wa aina hii, wajinga wa kutokujua kulea watoto wao kimalezi alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile sio kuwapa vyakula tu na vinywaji na wafurahi na kila kitu, bali ni kuwaweka kwenye mstari ili duniani na akhera watoto wawe nguzo kwetu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema kwamba mama yeyote atakayeruzukiwa mabinti wawili au watatu akawalea malezi mazuri ya hijabu toka kingali kitoto kidogo, ya ibada toka kingali kitoto kidogo, ya kujua kusema na watu vizuri, kutokuwa na maneno machafu, kutokuwa na fikra chafu, kutokuwa na tabia chafu, anasema watamuwea ngao, kinga ya moto wa Jahannam. Mama mmoja alikuwa pale anasema, ya Rabbi, binti mmoja naye kaambia basi na binti mmoja. Sasa ni vipi jamii yetu ya Waislamu, ikiwa ni hapa Ulaya, Afrika, popote pale, inaharibika tukikuta wakina baba wana matatizo, lakini ni mama, kina mama ndio walioharibu, waliokosea, watakaoulizwa mara mbili duniani na akhera, kwa nini walikataa kuwalea watoto wao kiimani, kimatendo mazuri. Kwa hiyo jamii yeyote itakapokuwa ni jamii nzima yenye watu wenye tabia nzuri, wenye watu wenye fikra nzuri, wenye watu wenye kupenda mazuri, ni ile jamii iliyolelewa vizuri na mama. Kwa hiyo Hawa alayhi salam ndiye aliyeleta uhai, wanadamu wakawa wengi. Baba yetu Adam peke yake asingeweza. Ndio maana Hawa akaitwa mto wa uhai. Lakini sio kuzaa tu kuleta uhai, bali na malezi mazuri, ndio uhai unakamilika. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa hiki kipande cha kwanza awe ametufahamisha Sisi wakina baba tuwe tunavurugana na wake zetu, tunawaweka sawa. Pana baba kukubali tu mama anavyotaka. Wewe saa moja umekwenda kazini au masaa mengi huko na nini, hujui anayopitika nyuma. Ukirudi umechoka, umelala au nini, umesafiri kwenda kutafuta maisha na kama unavyosema. Lakini amana kubwa ni mama. Mama kuwa mama kweli, mama kuwa mlezi kweli, duniani na akhera utafurahi. Na ukiwa mama mjinga wa kulea, mama mkaidi, duniani utateseka na akhera utateseka. Tatizo sio wewe mwenyewe kuteseka, utawatesa wa baba, watoto na familia na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie haya machache yawe yamefika. Hili ni darasa la kwanza kuhusu Hawa na watoto wa Hawa na akina mama. Tusiwi tunasifiana tu, bali tuwe tunakumbushana kwa maneno mazuri na kwa serious, yani ujasiri. Kuwaachia wanawake watawale familia ndio mwisho wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa umma wa kweli, umma wa nguvu, umma wa nidhamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Mola wetu, zipe nafsi zetu ucha Mungu, zipe akili zetu fahamu, zipe nafsi zetu ilmu na matendo mema, ili tutende yale yatakayokuridhisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.